Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah ala qadaihi wa qadarihi, hulwihi wa murrihi. Wajibu wetu Waislamu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu yake ya utamu na ya utungu, tuitakayo na tusoitaka, amri ambayo kwamba haina budi wala haina namna kwa kila mwenye kusalimisha amri kwa Mola wake awe atamhimidi Mola kwa mahamidi yote tuyapendayo na tusoyapenda. Na katika mambo ambayo kwamba yametukabil kwa wakati huu tuzungumzao ni qadai na qadari ya kifo cha ndugu yetu almarhum Muhammad Idi Muhammad, aliyekuwa ni maarufu, tuweza kunena ni ghaniyun ani taarifi, ni mkwasi wa kuarifiwa kwa juhudi zake na kutetea kwake aqida ya Kiislamu na kusoma kwake kwa mashaikhi mbalimbali, katika wao wa mbele Sheikh Muhammad Ayub wa Tanga, na kupokea kwa baadhi ya mashaikhi wengineo mbalimbali ambao ukimsikia sura zungumzao utafahamu kwamba huyu mtu utukuzie cha kutukua na amehifadhi cha kuhifadhi, mpaka imekuwa iko wazi kabisa hasara ya kukosekana watu namna hii. Alikuwa ni mshawiri mkubwa wa mufti wa Tanzania, alikuwa ni imamu wa msikiti aliokiswalisha, na alikuwa ni munafih akitetea na akipigania kuhifadhi aqida na kutangaza usawa wa mambo ambayo mara nyingi watu huwa wakiyapotoa. Mtu namna hii ni kumkosa kwa hakika ni hasara, na ndiye yule ambaye kwamba Mtume alituambia la mautu qabilatin aisaru inda Allahi min mauti alim, watu kufiwa na kabili na kabila nzima ikafa ni sahali, si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kufa mwanachuoni mmoja, huwa ni hasara kubwa. Na yeye alikuwa ni mmoja katika wanazuoni, alikuwa ni mmoja mujtahidi, alikuwa ni mmoja wa kuitetea, kuipigania aqida njema ya Ahli Sunna wal Jamaa, na alikuwa hachelewi katika jambo lolote la kheri litakalo kuzungumzwa na kubainiwa, ila alikuwa akitangulia na akikalia mbele, tena kwa ushahidi na kwa huja ambazo zalikuwa zikimfanya mtu aone wajibu wa kumsikiliza, aone usawa wa kuyapokea maneno yake. Watu namna hii yeo twawakosa mmoya baada mmoya. Sisi letu ni kuingia katika bishara aloitaka Mola ya watu wakipatikana na msiba kama hunu, alotangulia kutuambia Mola kwamba atatujaribu kwa jambo lenye hofu, atatujaribu kwa njaa, atatujaribu kwa mali kupungua, atatujaribu kwa nafsi kupotea kwa maana ya kufa. Wakati hono Mola tuambia wabashiri sabirin, wape bishara wenye kusubiri. Msiba wa kifo, msiba wa kuharibikiwa na mambo ya kimaisha, msiba wa kukosa nafsi zetu, ndugu zetu na mfano wa haya, tuwape bishara wenye kusubiri, na hakuna isiyokuwa ni sisi. Kwa ajili hiyo sisi tukadimisha subra zetu njema kwa Mola, aturuzuku sabran jamila kwa ndugu yetu huyu tuliyemkosa, ambaye kwamba kwa hakika ni hasara kubwa isiokuwa na kifani, isiokuwa na kiasi. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, ajalie kabri yake ni raudhatun min riyadhil janna. Ingawa alotuatia, ingawa aloyafanya, ingawa aloyatenda yako na yatakuweko, na saa zote insha Allahu taala tutazidi kutukua katika akiba alotuatia, ambayo kwamba ni kitu cha kutusaidia katika maongozi yetu, katika dini yetu. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, ajalie kabri yake ni raudha min riyadhil janna. Na sisi huku kwetu pwani Kenya tutoa salamu za taazia kama baraza la fatwa, kama taasisi ya riadha ya Lamu, ambayo tukifuatia hali yake utamuona bila shaka iko alaka yake yeye na riadha, iko alaka yake yeye na wendani wake wa upande kwetu Kenya. Kwa ajili hiyo hizi salamu si za Kenya tu, bali ni za Kenya na Tanzania, kwa Samahatul Mufti na kwa masahibu zake na kwa wendani wake wote waliopatikana na msiba kama hunu, ambao si wao pokeao msiba hunu, ni wetu sote. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke mahala pema, na sisi kwa jumla aturuzuku sabran jamila. Wa inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.